رب العباد، أنت رب المستضعفين، أنت سند العاجزين. إلهي لك الشكر الجزيل ما ثنى على نعمة الإسلام أشرف مقتنى، فجودك فياض وفضلك واسع، وعفوك مرجو لمن جار أو جنى. إن تعفو عن ذنبي فشأنك هكذا، وإن رمت تعذيبي وقهري فمن أنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل وتاه في ظلمات الليل إذا يغشاها. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio yetu hapa duniani na kesho huko akhera. Watukufu wa Islamu, ama hutuba yetu ya leo itazungumzia sababu za kuingia peponi. Zijue sababu za kuingia peponi. Bila shaka kila mmoja wetu katika sisi anatamani na anapenda kuingia peponi. Sasa zijue sababu za wewe kuweza kuingia peponi. Tuishi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ameipokea Imamu Muslim. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tadkhulu al-janna hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabbu, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la tadkhulul jannata, hamutoingia peponi, hatta tu'minu, mpaka kwanza muamini. Mkiamini ndio mtaingia peponi. Wala tu'minu, na wala hamuamini nyinyi, hatta tahabu, mpaka mpendane. Yaani mkipendana ndio kuna za imani na imani na za peponi. Akaendelea Mtume akasema, je, nikufahamisheni jambo ambalo kwamba mkilifanya nyinyi mtapendana? Basi toleaneni salamu mnapokutana.
Hilo ni moja katika mambo ambayo yanasababisha upendo. Kwa maana hii utaona kwamba Mtume katika hadithi hii ametaja sababu za kuingia peponi. Sababu ya kwanza ni imani. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka kwanza muamini. Hii ni moja. Sasa vigezo vipi vya imani ambavyo vitamfanya mtu akivitenda ndio atakwenda peponi? Imani gani? Maana imani ina vigezo vyake ambavyo kwamba mtu akiwa navyo hivyo tunasema huyo ndio mu'min. Ni vigezo gani? Rejea katika Qur'an, katika sura ya 8, Suratul Anfal, aya ya 2, ya 3, ya 4, Allah anataja vigezo ili wewe ujijue kwamba ni mu'min. Sikiliza vigezo hivyo alivyovieleza Allah, ndio utakuwa mu'min, ndio imani hiyo. Katika Suratul Anfal sura ya 8 hiyo aya ya 2, ya 3 mpaka ya 4, Allah anataja vigezo vya imani ya mtu. Anasema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini ni wale ambao kwamba anapotajwa Allah zinajaa hofu nyoyo zao. Kigezo cha kwanza. Waumini ni wale ambao anapotajwa Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, zinajaa hofu nyoyo zao. Hicho ni kigezo cha kwanza cha imani. Wewe na mimi tujiulize, akitajwa Mungu nyoyo zetu zinajaa hofu? Jibu kila mmoja analijua mwenyewe, lakini cha msingi kama mtu akijiona kwamba kinyume cha hivyo Allah anatajwa lakini moyo wake hauna hofu yoyote, bado imani. Sifa ya pili au kigezo cha pili cha imani, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zinaposomwa aya za Allah, inaposomwa Qur'an, hao waumini wa kweli, hiyo Qur'an hiyo inawaongezea imani. Yaani Qur'an ikisomwa inawaongezea watu imani. Mtu akiwa na sifa hiyo, hicho ni kigezo cha kuitwa kuwa ni mu'min. Wewe na mimi inaposomwa Qur'ani inatuongezea imani? Yaani ikisomwa Qur'ani imani inazidi? Bahati mbaya sana leo hii Qur'ani si tumeitupa wala hatuiheshimu. Qur'ani imefanywa kwamba ni kiburudisho katika mahafla mbalimbali. Kwenye harusi watu ndo wanamiminika kuja harusini, inawekwa Qur'ani kama kiburudisho, wala watu hawaizingatii wala hawaisikilizi. Watu wanaendelea na mazungumzo yao. Ndio itakuongezea imani kwa staili hiyo. Anakuja mtu kwako unamkhiarisha, je, nikuwekee kanda ya Qur'ani au nikuwekee kanda ya rusha roho? Yaani Muislamu unamkhiarisha kusikiliza Qur'ani. Ndio staili hiyo, imani inazidi.
Kwa hivyo waumini wenye sifa ya imani, ikisomwa Qur'ani inawaongezea, inawazidishia imani. Hiyo ndio sifa, ndio kigezo hicho. Hicho kigezo cha pili. Cha tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao tu, wanamtegemea Mola wao tu, hawamtegemei mwingine yoyote. Ndio tawakkul. Ikiwa mtu anamtegemea Allah, hiyo ni sifa na kigezo cha kuitwa mu'min. Anapopatwa na jambo anamtegemea Allah, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote. Na hii inaondosha ushirikina. Yani ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tawakkulu hii akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taudu bitana. Lau kwamba nyinyi Waislamu mngemtegemea kikweli kweli Allah, Allah angekupeni riziki kama anavyowapa riziki ndege. Ndege anawapaje riziki? Wanatoka asubuhi na mapema, wana njaa, wanarudi jioni wameshiba. Hawakai tu kwenye viota vyao wakungojea chakula, wanatoka. Ndio tawakkul. Sasa lao mngekuwa mnamtegemea kikweli kweli Allah, Allah angekupeni riziki. Lakini watu wanakosa riziki kwa sababu hawamtegemei Allah. Kwa hivyo kule kumtegemea Mwenyezi Mungu ni sifa na ni kigezo cha mtu kuitwa imani, kuitwa mu'min, ndio kigezo cha imani. Hiyo ilikuwa ni kigezo cha tatu. Kigezo cha nne, Allah anasema alladhina yuqimuna as-sala, ambao wanasimamisha sala. Na ndio hadithi Mtume anasema mkimuona mtu anazoea misikiti, basi fashhadu lahu bil iman, mshuhudieni huyo ni mu'min, ana imani. Sifa ya nne au kigezo cha nne ni kutekeleza swala. Ukimwona mtu msikitini anaswali, basi mshuhudie huyo ni mu'min. Sifa ya tano, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa baadhi ya vile tulivyowapa katika riziki wanatoa sadaka. Hiyo sifa ya tano, kutoa. Kwa hivyo imani aliyoelezea Mtume kwamba la tu'minu hatta tahabu, nyinyi hamui waumini mpaka kwanza mpendane, imani yenye vigezo hivyo vitano. Ndio Allah akamalizia akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao waliotajwa wenye sifa hizo tano, vigezo hivyo, ndio waumini wa kweli hao. Kwa hivyo mwingine akijisifia kwa kigezo nje ya hicho, imani yake ina matatizo kidogo. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum maghfiratun inda rabbihim, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Hao ndio watapata daraja kubwa kabisa mbele ya Mola wao na msamaha na riziki iliyokuwa tukufu kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio dira, jipime katika dira hiyo, sifa hizo tano wewe na mimi tunazo. Kama tunazo tunastahiki kuitwa waumini. Kama hatuna, inabidi tujitahidi ili tuwe nazo. Kila mmoja Ajipime katika sifa hizo.